Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa yetu, na hasa katika darsa ya sarfa. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa kuwa wazee hawa wametufanyia wema mkubwa sana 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 wa kutupa ilmu.
Allahumma amin.
Allah awarehemu na awape janna ya Firdausi kwa hurma na utukufu wake.
Amin inshallah.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi na salama nyingi na amani nyingi, kwa kuwa wao wametufunza sisi maalumati haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu ya sarfa, na leo tunasoma mlango wa sita katika ile milango ya mulhaqu birrubai, milango ambayo au vitendo ambavyo vilivyofananishwa na namna kinavyotamkwa kitendo chenye harfi nne za asli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa sittatun minha, na miongoni mwa milango sita katika hiyo limulhaqi daharaja, ni ile milango ya vitendo ambavyo vimefananishwa na namna inavyotamkwa daharaja, ambacho ni kitendo chenye harfi nne za asli. Wa yuqalu lihadhihi sita, na usemekana milango hii sita almulhaqu birrubai, huitwa ni milango iliyofananishwa na namna kilivyo kitendo chenye harufi nne za asli. Albabu sadis, mlango wa sita, fa'ala yufa'li fa'layatan wa fi'laan, mauzunuhu salqa yusalqi salqayata wa silqaa, wa alamatu an yakuna madhihi ala arba'ati ahrufin biziyadati lyai fi akhirih wa binauhu lillazimi faqat, nahaw salqa zaidun ay nama ala qafahu. Wa yuqalu lihadhihi sittati almulhaqu birrubai, wa maana alilhaqi ittihadu almasdaraini ay almulhaqi walmulhaqi bihi. Sawa, tunasema mlango wa sita, fa'ala alifanya, yufa'li anafanya, fa'layatan kufanya, wa fi'laan na kufanya. Mauzunu mizani yake salqa alilala chali, yusalqi analala chali, salqayatan kulala chali, wa silqaan na kulala chali. Wa alamatu an yakuna madhihi, alama yake ni kuwa kitendo chake cha muda uliopita, ala arbaati aharufin, kwa kuwa na harfi ngapi? Nne.
Biziyadati liyai fi akhirihi, kwa kuwa imezidi ye mwishoni mwake. Mathala tunasema salqa, salqa, salqa. Sawa. Sasa kwa kuwa ipo salqa hii ikawa ni alful maksuri, lakini asili yake ni ye. Sawa. Haya, tutakuja kuiona katika tasrif, ndipo tutakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa harufi hizi nne tumesema alama yake ni kuwa madhi yake ala arbaati harufin, kwa kuwa na harfi ngapi? Nne. Biziyadati liyai fi akhirihi, kwa kuzidi ye mwishoni mwake. Sin moja, lam mbili, kafu tatu, alful maksuri au tunasema ye nne. Kwa hiyo harufi nne. Wa binauhu lillazimi faqat, na jengeo lake ni la lazim tu, haina mutaaddi, hiyo ni lazim tu. Sawa. Faqat nahau, mfano ukisema salqa Zaidun, amelala chali Zaidi. Sawa. Ai nama ala qafa, maana yake amelalia kichogo chake hichi, kalalia kichogo hichi ndo qafa. Qafahu ni kisogo hichi. Kwa hiyo nama ala qafa, amelalia kisogo chake, kwa hiyo ndo amelala chali. Wa yuqalu lihadhihi sittati, na husemekana katika milango hii sita, kwa maana kuanzia mlango wa kwanza fauala mpaka tunakuja mlango wa faala. Huitwa hii milango sita almulhaqu birrubai, ni milango iliyofananishwa na namna unavyoweza kutamka kitendo chenye harfi nne za asli katika hali za aina kadha. Wa maana alilhaq, na maana ya kufananisha au kukutanisha kitendo cha harfi nne na hiki kitendo, maana yake ni nini? Tunasema ittihadul masdaraini, ni kujitengeneza yani kutengeneza masdari mbili, yani ule umoja wa kutengeneza masdari mbili, kwa sababu ukisema salqa yusalqi salqayatan ni masdari ya kwanza, alafu silqaan ni masdari ya pili. Ni sawa useme daharaja yudahriju daharajatan ni masdari ya kwanza, dihrajan ni masdari ya pili. Salqayatan daharajatan, silqaan dihrajan. Sawa. Kwa hiyo inakuwa katika hali za namna hiyo, ndio maana tukasema almulhaqi walmulhaqi bihi, kilichofananisha na kilichofananishiwa kwacho. Kilichofananisha ni nini? Tunapata kitendo chenye harufi nne za asili, alafu kuna kilichofananishiwa ni kitendo chenye harufi tatu ambayo kuna mazidi imefananisha ikiwe kinafanana na kitendo cha harufi nne za asili, ndio almulhaqu walmulhaqu bihi, kilichofananishwa na kilichofananishiwa, idhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya tutakuja kuyafahamu vizuri tukianza katika tasrif, tukaanza kusarifisha, tukaona salqa imepita katika hatua ngapi. Salqa asluhu
Salaqa.
salaqa, hadha fi'lu thulathiyyin mujarrad fazida fi akhirih alya limulhaq birrubai fasara salaqaya, salaqaya, salaqaya. Thumma uskinat fa'ul kalima litamami binai lwazni fasara salqaya, salqaya, salqaya. Thumma qulibat ya'u limulhaq birrubai alif almaqsuri litaharrukiha wa infitahi ma qablaha. Hii imebadilishwa kuwa ni aliful maksuri kwa sababu kwanza imepata haraka, alafu pili wanfitahi ma qablaha, alafu harufi ya kabla yake ni harufi nzima, Alafu na yenyewe ina haraka, ina fatha. Kwa hiyo ikiwa ina fatha, manake hii itabadilishwa kuwa alifu, kwa sababu kuna harufu inaitwa al-ahrufu illa, harufi zenye ugonjwa. Zipo harufi tatu zina ugonjwa, sio nzima. Ye ni harufi min hurufi illa, ni katika harufi za ugonjwa. Ikikutana ye na harufi nzima, itabidi ye ibadilike, kwa sababu ina ugonjwa, wakati wote inaweza ikabadilika kutoka katika hali ya afya kwenda katika hali ya ugonjwa wake. Wau nayo ni harfu min hurufi illa, ni katika harufi za ila, sawa, inaweza kubadilika wakati wowote. Ye nayo pia ni katika hurufu illa. Ye ni harfu ya ila, wau harfu ya ila, na alifu ni harfu illa, ni harfu yenye ugonjwa, wakati wote inaweza kubadilika. Ndio maana ukitaka kuliona hilo, angalia hapa, tumesema salqais, tumesema alfu lmaksuri. Angalia katika mudhari, utaona imebadilika, imekuwa ye kabisa, yusalqi. Yusalqi. Kwa nini imekuwa yusalqi? Tunasema ni kwa lisukuniha wankisari ma qablaha, kwa sababu hii harufi imekuwa na sikni, alafu kabla yake kuna kasra, kwa hiyo lazima itamkwe kama ye. Kwa hiyo imetoka kuwa alfu maksuri, ishabadilika, imekuwa ye, haieleweki, yani manake inabadilika badilika. Aya, salqaya hapo imebakia katika ye yake, silqaa imekuwa hamza kabisa, imebadilika, imekwenda kwenye hamza tena. Kwa hiyo ni harfu illa, yani harfu yenye ugonjwa, ina uwezo wa kubadilika badilika wakati wowote, mahala ilipokaa basi inaweza kubadilika. Tofauti kama hapo kungekuwa na mim au kungekuwa na fe au na kafu au na harfi nzima, hazibadiliki, sabaki vile vile zilivyo. Lakini wao inaweza kubadilika, ye inaweza kubadilika, alifu inaweza kubadilika. Ndio zinaitwa hurufu illa, harufi zilizokuwa na ugonjwa. Tutaziona vizuri sana tukianza katika tasrif, ndio tutakuja kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la kheri. Tunasoma kanuni hizi ili kuweza kufahamu kwa ufasaha. Tunapofasiri Qur'ani tufasiri vizuri, tukifasiri maneno ya Mtume tufasiri vizuri, tukifasiri maneno ya wanavyoni tufasiri vizuri, na hata kanuni zinazotafsiria sheria tufasiri ala dhauin sahihin, katika mwangaza ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kusoma na kuelewa na kufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose katika darsa yetu ijayo. Bila shaka Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.